From Arusha, Tanzania. This is Wato Media TV. Like, comment, share and subscribe.
Mtu yeyote awe ni kiongozi wa chama, awe ni mfuasi wa chama, kukusanyika na kufanya maandamano batili ambayo yako kinyume cha sheria. Yeyote atakayejaribu kufanya hivyo, tunasema kwamba sheria itachukua mkondo wake. Hata tutakuwa na muhali kwenye hili. Kwa yeyote yule ambaye hakuridhika na matokeo, nchi hii inazo taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe na yule yeyote ambaye hakuridhika, ikiwa ni pamoja na kwenda mahakamani. Kwa hiyo ni wasihi wafuate utaratibu wa kwenda kwenye vyombo vya sheria ambako watapata haki yao kwa mujibu wa sheria kama ipo. Vinginevyo, niwaonya ndugu zangu wananchi, wasije wakadanganywa, wasije wakarubuniwa na watu hawa ambao hawana nia njema na nchi hii, wakajiingiza kwenye mambo ambayo mwisho wa siku yatawaingiza kwenye matatizo. Kuna ambao walidanganywa wakaingia kwenye matatizo na wanaendelea kutumikia adhabu zao mbalimbali, na hakuna ambaye amejitokeza kwenda kuwasaidia huko wanakokabiliana na adhabu hizo. Nasisitiza kwamba jeshi la polisi ambalo ndilo lilopewa dhamana ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi hii unatamalaki, halitakuwa na simile kwa yeyote atakayejihusisha na vurugu au chokochoko hizi ambazo tunaziona zinaanza kuanzishwa na watu hawa ambao hawalitakii mema taifa hili. Niwaambie akina mama zetu kwamba mama, mkanye mwanao, kwa sababu mwisho wa siku mtoto huyu atakapokuja kupata matatizo atakulilia mama, mama. Kabla ya matatizo hayajamkuta, basi mama, nakuomba umkanye mwanao.